Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama imekuza
Ah, siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range alikupa, ukasema kwa nini kwa Toyota. Ukweli umekaaje? Kweli ile Range alikupa umeiuza?
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umefuruka.
Ona naona nimefuruka. Ona bado nimefuruka.
Umepungua. Kwa msemo wake yeye.
Eh? Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo.
Kwa sababu ndio
Na kama bado unampenda tena ukasema.
kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
Lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Ah, mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa, Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa Acid imeongelewa na hata yeye ameandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado unamuongelea na unamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe na yeye, shida kama ulimfumania ukiangalia kile jina la kufumania,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe, yani tunasubiri labda akilewa
Subirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha namfanyia haya, ila bado akayaacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana aliachana naye, labda anahisi kuna pesa imetaka kuna nini ndio maana akaachana naye.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Nini?
Kumpiga.
Jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
Sawa.
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza wewe kuliko yeye ambaye ni msanii amejisajili chini ya lebo yako. Tuweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la pekee la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia dada yako kwenye masuala ya fedha?
Okay.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo alikuwa anataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba,
Tumemaliza kwa
Swali
kuwa baba yake
sasa.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
alimsaidia. Swali la baba pamoja
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
na la mwisho ni hilo la baba ambayo niliuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Okay, asante.
Tuulize la mwisho hapa.
Hapana, asante.
La mwisho.
Asante sana. Asante. Tunashukuru wote kwa kufika na tungependa mwanamke ufanye chaguo sahihi kuchagua Luna Sanitary Pads. Asanteni sana.
Asante sana.
Hamna dogo.
Eh, hamna shida.
Mwanamke atakapokuwa kwenye hedhi zake. Pedi hizi baadhi zimetengenezwa na material ya plastiki. Material hii inamfanya mwanamke inasababisha michubuko au miwasho wakati anazitumia. Na pia pedi hizi hazina uwezo mzuri wa kufyonza au kutunza unyevunyevu, na pia pedi hizi zinafanya zinavujia kwa pembeni. Na pia baadhi ya pedi zimetengenezwa kwa marashi, na marashi haya yanasababisha infections wakati mwanamke anatumia hizi pedi. Na pedi hizi kwa kuwa hazitunzi unyevu unyevu pia zinasababisha infections. So Luna Sanitary Pads tukaja na suluhisho kwa mwanamke au msichana, na suluhisho lenyewe ni hizi pedi ambazo zimetengenezwa kwa material ya pamba 100%. Material hii ina uwezo mzuri kabisa wa kufyonza na kutunza unyevu unyevu ambao inamfanya mwanamke anakuwa anajisikia huru wakati wote. Kwa kuonyesha vizuri zaidi, pedi hizi pia zimetengenezwa kwa onion strip. Material hii inazuia infections wakati mwanamke anapotumia pedi hizi. Pia pedi hizi zimetengenezwa kwa upana mkubwa kidogo kwa nyuma, na gundi yake ni imara sana ambayo inazuia kuvujia kwa pembeni na inafunga vizuri. Kwa hiyo mwanamke anakuwa huru muda wote. Na material hii ni nyembamba sana ambapo mwanamke akiitumia anakuwa huru muda wote na asijisikie na wasiwasi wakati wote anaotumia pedi hii. Pia pedi zetu zinakuja katika size tofauti tofauti, kubwa na ndogo. Inampa mwanamke option ya kuchagua pedi anayoweza kuvaa. Na pia sisi kama kampuni, kwa kuwa jambo hili linamhusu mwanamke, tukaona ni vyema zaidi kufanya partnership na Miss Kajala Masanja. Tunatambua kwamba Miss Kajala Masanja ni mwanamke mahiri, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na pia ni mama wa mtoto wa kike. Tukaona anafaa zaidi yeye kuwa balozi wa bidhaa hii, na tukitambua kabisa kwamba ataitambulisha bidhaa hii vyema katika jamii. Karibu Miss Kajala.
Ah, karibu. Habarini. Mi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta, kwa sababu mimi nikiendaga gym alafu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa uncomfortable muda mwingi, yani nakuwa naenda chooni, nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa ina cover vizuri, hata yani unakuwa yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, ah, nimechafuka labda nime hivyo. Kwa hiyo inakuwa very comfortable, nyuma inakaa vizuri, inashika vizuri kabisa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.